Karibuni Mansur, leo hatunaye hapa katika kikao hichi. Alikuwa ananiambia kwamba ni watu wa ajabu wanaohoji kwamba Maalim miaka yake yote kafanikiwa nini mpaka kaondoka duniani. Akaniambia wanauliza hivyo wajinga, hawalioni. Akanambia Maalim nchi hii na nyie wenzake mlomuunga mkono, mafanikio makubwa ni kuizuia Zanzibar Nyerere asimalize. Maana Nyerere hakuficha dhamira yake kuhusu Zanzibar. Kuna kitabu kimoja kinaitwa We Must Run While They Walk, Nyerere of Tanzania, ambacho mwandishi wake anaitwa William Edgar Smith mwenyewe alimruhusu afatane naye na kumhoji. Kimebakia kitabu rejea maarufu, nadhani kilichapishwa mwaka 1971 kama hivi, kama nakumbuka uzuri. Mle ndani hakubakisha kitu, hutuba na mahojiano. Moja alolinukuu yule mwandishi ni maneno aliyosema Nyerere mwaka 1959. Na haya nataka leo hapa nimefurahi, wako baadhi ya vijana na wengine wapo hapo katikati. Haya muhimu na nitaeleza baadaye kwenu nyinyi kuyafahamu, kina busara, sababu tunaletewa kila upuuzi ili tusiyakumbuke haya. 1959 alisema tena kwenye kile kitabu cha Kiingereza, akayasema kwa Kiingereza, akasema, if I could tow that island out into the middle of the Indian Ocean, I will do it. Kama naweza kukikokota kisiwa kile nikakitupa katikati ya bahari ya Hindi huko, ningefanya hivyo. Maneno ya nani? Yule mwandishi akatabasamu kusoma maneno yale. Nyerere akamuongezea akaambia, I'm not joking, I mean it. Sitanii, na maanisha ndio ya sema. Na kweli babu huambua mkali inapokuja swala la Nyerere. Mimi na babu katika haya huwa sawa sawa. Maana wengine kidogo huwa na heshima heshima kuogopa, sisi tunasema uwazi kabisa. Hakuwa akiipenda Zanzibar. Huwezi kuipenda Zanzibar ukasema maneno hayo. Kwa hivyo vimekuja vitimbi vitimbi. Mungu hajampa mamlaka na uwezo wa kukichukua akaking'oa akaenda akakitupa. Kwa hivyo dawa yake akaona nini yeye? Ni kukidhibiti na kukitawala na kukikandamiza.
Na kutugombanisha.
Atafanikiwa vipi hilo? Wagawe watawale, si ndio mbinu ya mtawala? Sasa Mansur ananiambia hili ndio lilokuwa lengo, na tumeona yalianza ya kuchukuliwa nchi, akaona hajatosheka kwa sababu bado Zanzibar ina maamuzi ya kisiasa kupitia chama chake Afro Shirazi Party. Na hata kama Zanzibar iligawanyika kisiasa kutoka kudai uhuru, lakini baada ya mapinduzi chama kilichotangazwa ni halali ni kimoja tu, kikabakia kuondoa alama na sauti ya maamuzi ya kisiasa wa Zanzibar. Nacho akahakikisha hasa baada ya kuuawa Mzee Karume kama mwaka 77 nacho kakinyakua. Na bahati mbaya wazee wetu wakenda wakaimba amani pale,
Naipenda ile.
Afro mama tunakuaga si kama umetufanzia baya, muungano kwetu ndio usawa. Tunauona leo kama upo usawa. Wengine hata kwenda hawakwenda, hawakuunga mkono. Mmoja ni baba yake Mansur, Brigadier Yusuf Himidi. Msishangae mkiona vile kwa mtoto, mbegu ile.
Kwa hiyo ninachosema, ananiambia haya yalikuwa ndo malengo, na tunapopotelewa mbawa kila siku. Leo mwenyekiti kila siku alikuwa akisema kwamba unajiita nchi, tunapapatua, lakini mambo zaidi ya 40 huna mamlaka nayo nchi we. Leo ulinzi huna mamlaka, usalama huna mamlaka, mambo ya nje huna mamlaka, uraia huna mamlaka, uhamiaji huna mamlaka, bandari huna mamlaka, usafiri wa anga huna mamlaka, posta huna mamlaka, simu huna mamlaka, sarafu huna mamlaka, fedha huna mamlaka, mabenki huna mamlaka, fedha za kigeni kudhibiti huna mamlaka, mafuta huna mamlaka, gesi asilia huna mamlaka, usafiri na usafirishaji wa anga huna mamlaka, leseni za viwanda huna mamlaka, takwimu huna mamlaka, elimu ya juu huna mamlaka, baraza la mitihani huna mamlaka, vyama vya siasa huna mamlaka, mahakama ya rufaa huna mamlaka, polisi huna mamlaka, na mambo ya ndani yake yote. Umebakisha nini wewe? Sasa haya ninachosema, vijana wa Zanzibar, wazee haya wanayajua, lakini labda mara nyingine kwa sababu hatuyakariri sana siku hizi yanaonekana kama vile, na kuna usanii siku hizi kwamba tumesaini hati na watu wakanyanyua vikaratasi kwamba tushaondosha kero ya muungano. Kero kubwa mmeichukua nchi yetu, hatutakuachieni mpaka muirejeshe nchi yetu. Hatuwezi kukubali nchi yenye taarikhi, yenye historia yake, yenye kujitambua. Ilikuwa nchi kabla hizo zinazoitwa nchi hazijawa nchi. Siku hizi watolea baadhi ya vijana nani artwork dokolea dokolea historia. Unaizungumza nchi hii ina kwa kuandikwa historia, sio historia ya mapokeo ya kuhadithiwa ukasahau ukapokea ndivyo au sivyo. Kwa kuandika miaka 2500 nyuma, wasafiri wa Kigiriki kupitia kitabu chao kimetafsiriwa kinaitwa The Periplus of the Erythraean Sea. Inazungumza Unguja na Pemba miaka 500 kabla hajazaliwa Nabii Isa. Na wamekuja wanasema wamekuta watu wastaarabu, wanavaa nguo, tena nguo za hariri, wanafanya biashara na ulimwengu. Wamekuta nchi tayari ina mchanganyiko wa jamii za watu mbalimbali miaka 500 kabla hajazaliwa Nabii Isa alayhi salam. Unapozungumza historia ya utawala Tumbatu, mpaka leo kuna alama pale, Makutani wanaita wenyewe. Mji ule umeanzishwa mwaka 1204. Leo tuko 2026. Huu umeanzishwa 1204. Nimewatajia hapa kuhusu Mwinyi Mkuu. Hiyo asili ya Mwinyi Mkuu, na ukitazama jina lake Mwinyi Mkuu wa mwisho kabla ya kuanzishwa utawala wa kisultani ulipokuja, alikuwa anaitwa Ahmed bin Muhammad bin Hassan al-Alawi. Hilo kabila linakwambia kwamba hawa ni masharifu. Ukimrejesha historia yake anarudia huko. Na katika vizazi vya kati hapa ni mtawala maarufu akiitwa Mwana Fatima, na alijenga kasri yake Forodhani pale ilipo baina ya Ngome Kongwe na Beit Ajaibu ya sasa.
Huyu mwenyekiti ananukuu sana, 1634 anazungumzwa katika kasri ya mtawala wa India. Wareno anamwambia, bwana mmoja anaitwa Barreto, anamwambia kwamba kuna mtawala mwema tena tayari Zanzibar ina mafungamano, imetajwa pale na Waomani na Wahindi na Waingereza na Waajemi, wote wametajwa. Anazungumzia ustaarabu wa utawala Zanzibar. Tumekwenda, wamekuja Wareno wakang'olewa, ukaja utawala wa kisultani, yamekuja mapinduzi, lakini ndio ile alisema babu. Mimi nilishiriki kuwasaidia wenzangu, tukatayarisha kitabu kile cha miaka 50 ya mapinduzi. Kama mnakumbuka, tulikizindua pale makumbusho ya kasri samani, makumbusho ya wanaita Beit al Amani pale Mnazi Mmoja. Na kama mtakumbuka, wageni rasmi walikuwa kwa pamoja Maalim Seif na Dr. Karume. Kitabu cha kumbukumbu za picha kile ndani kuna maelezo. Moja ya kazi ambayo nilifanya tulipokuwa tukikitayarisha kile ni kuitafsiri kwa Kiingereza hotuba ya Mzee Karume wakati anatangaza kufanikiwa kwa mapinduzi. Na katika hotuba ile ndio haya maneno alisema babu. Alisema serikali hii itakuwa ni serikali ya watu iliyowekwa na watu kwa ajili ya watu. Falsafa ya Abraham Lincoln katika viongozi maarufu wa Marekani anaizungumza Mzee Karume tarehe 13 Januari, hotuba yake kwenye Radio Zanzibar, Sauti ya Unguja ikiitwa wakati huo. Aliita a government of the people, by the people, for the people, na akaitangaza kuwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, People's Republic of Zanzibar, na mamlaka yake kamili. Na ndio maana serikali ile ilikuwa na waziri wa mambo ya nje wa Zanzibar, Abdurrahman Babu. Na baada ya mwezi mmoja, mwezi wa Februari, Mzee Karume akatangaza mabalozi. Na mtaona hamuoni kuombwa upya kiti cha Umoja wa Mataifa, kwa sababu iliyobadilika ni serikali tu, nchi iko pale pale. Uhuru wa tarehe 10 Disemba ulitupa mamlaka. Tarehe 16 Disemba 1963 Zanzibar ikaingia Umoja wa Mataifa na kiti chake, na wadhamini wa maombi ya Zanzibar. Na maombi ya Zanzibar yaliwasilishwa siku moja na maombi ya Kenya. Kwa sababu gani? Tulipata uhuru tofauti ya siku mbili tu, na iko sababu kwa nini ikawa hivyo. Yote kukuonesheni utukufu na mamlaka ya Zanzibar. Zanzibar imepata uhuru tarehe 10 Disemba, Kenya ikapata uhuru tarehe 12 Disemba, tofauti ya siku mbili tu. Sababu yake nini? Mavijana tuambia, kwa sababu sehemu yote ya mwambao wa Kenya ilikuwa ni sehemu ya Zanzibar. Tena wengine mnafanya makosa, tunasema Mombasa. Si Mombasa shekhe, Mombasa ni kisehemu tu. Mwambao wote kutoka mpaka baina ya Tanganyika na Kenya mpaka mpaka wa Kenya na Somalia, ukanda wote wa pwani ulikuwa ni sehemu ya mamlaka ya dola ya Zanzibar. Ulichukuliwa na Waingereza 1895 kwa mkataba katika varange zao. Kama kawaida, fisadi zote za dunia hizi ni wao. Maana hata mnaona leo Palestina haya ni wao, mnayaona mapigano ya India na Pakistan kuhusu Kashmir ni wao, kila pahali. Na sisi hapa wakatuandalia fitna hii, wakasema ipelekwe Kenya. Tena lugha inakosoa, anasema irejeshwe. Haikurejeshwa, mtu anarejeshewa huwa chake. Haikurejeshwa Kenya, walipewa Kenya. Na Zanzibar alipokuwa staarabu akaambiwa walipwe fidia. Sultani akasema hatuita, siwezi kuwauza watu wetu. Kwa hivyo ikarejeshwa. Hilo nilisema kupita tu. Ndio maana ikawekwa tarehe ziwe karibu, kwa sababu una transfer, una Ondosha udhibiti wa nchi kutoka nchi moja kuipeleka nchi nyingine. Mkataba ulishasainiwa tangu Oktoba 63, lakini ulikuja wanasema nani wanasheria, to come into effect, kuanza kazi siku zile za uhuru ndio inakuwa mamlaka yake. Kwa hiyo sema tumeingia pamoja kwenye Umoja wa Mataifa. Nchi zilizoidhamini Zanzibar na Kenya ni Uingereza yenyewe, Ghana na Morocco. Tukaingia, kiti cha Zanzibar kikawa nambari 112, kiti cha Kenya nambari 113. Siku moja, na video zipo. Kwa hiyo sema Mzee Karume amefanya mapinduzi kubadilisha mfumo wa utawala katika nchi, kuondosha utawala wa kisultani, kuitangaza Zanzibar kwa jamhuri, lakini mamlaka yalibaki. Na ndio maana mwezi Februari, naunganisha pale nilipokuwa nimewafikisha, akatangaza mabalozi, na kwa kuanzia alitangaza mabalozi watatu. Balozi wa Zanzibar Umoja wa Mataifa Hasnu Makame Mwita, anatoka huku Makunduchi. Balozi wa Zanzibar Uingereza Othman Sharif Musa, kwao Pandani kama mheshimiwa hapa tena, wamehusiana wenyewe na familia. Balozi wa Zanzibar Misri Salim Ahmed Salim, yuko mpaka leo, Mungu ampe afya. Kwa hiyo ninachosema tumepita huko, lakini bado ikawa mpango kufisidiwa, yakachukuliwa mamlaka ya nchi, baadaye ikachukuliwa mamlaka ya chama. Sasa ninachosema kwamba lengo lilikuwa, meatajia pa mambo yote yale ambayo tumenyang'anywa mamlaka, nimewahesabia. Lengo lilikuwa hatimaye kumaliza liwe bufurutupu mamlaka ya Zanzibar waichukue. Kama si harakati zetu wangekuwa ishaimaliza. Kwa hivyo msitembee kinyonge, sisi ndo tumezuia Zanzibar hii ikabakia hapa ilipo. Nafikiri mmenifahamu nilipokuwa ninakuja sasa. Kwa hivyo Mansur anasema mtu anaposema Maalim kafanikiwa nini? Maalim kafanikiwa kumzuia Nyerere asikamilishe njama zake dhidi ya Zanzibar. Na Maalim kaondoka, watoto wa Maalim Seif tuko pale pale. Au yuko atakayumba katika nyinyi? Kwa hiyo ninachosema na wakupongezeni, wala hamna sababu sote humu ya kuwa wanyonge. Tumefanya kazi kubwa sana, na hili ni muhimu kwa sababu wazee, Bwana Musa yupo, Tumeambiwa hubbul watan minal iman, au sio jamani? Mapenzi ya nchi ni katika imani. Kama mwingine hana mapenzi anataka kupeleka tu, na pengine hawana uchungu nao, hawana uchungu nayo Zanzibar, pengine hawana usuli nayo, ni wao. Lakini sisi tuliokunywa kikombe cha ijaza cha Maalim Seif tutaendelea pale pale. Au mnasemaje watu wakati? Yuko atakayumba? Yuko atakayerudi nyuma? Asante sana. Na hapo naunganisha sasa na la pili, kwamba kwa nini tunapaswa kukilinda chama hichi cha ACT Wazalendo, kukiimarisha na kukijenga mpaka malengo yetu yaliyoasisiwa na wazee wetu yatimie inshallah. Kwa sababu chama hichi sasa hivi ndio tegemeo pekee la Wazanzibari. Unaweza ukaitegemea CCM kwa mustakabali wa Zanzibar? Hao waliotufikisha mpaka mamlaka yote yakaporwa na waporaji si wao? Kwa hivyo tegemeo ni ACT Wazalendo. Na tukifanya hilo hatufanyi jipya, tunaendeleza kazi ambayo ilifanywa au ilianzwa na wazee wetu. Nimesema huko nilikopita kote. Kama kuanza kuhoji, alianza mzee Karume mwenyewe alioingia katika huo muungano. Na kuna mjadala kama aliingia au alilazimishwa kuingia. Maanake mzee Jumbe katuandikia kitabu kizima kueleza historia yalivyokuwa. Lakini pale pale Mwaka ule ule palianza ugomvi kuhusu mambo ya nje. Zanzibar baada ya mapinduzi imetambuliwa na Ujerumani Mashariki. Wakati ule Ujerumani ilikuwa imegawanyika sehemu mbili, Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi, kabla haizikurudi tena zikaungana upya mwaka 89. Zanzibar, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar imetambuliwa na Ujerumani Mashariki. Tanganyika wao wametambuliwa na wana ubalozi wa Ujerumani Magharibi. Na kulikuwa na dhana wenyewe wakiita Hallstein Doctrine kwamba Ujerumani Magharibi kwa hasira zake kwamba nchi yoyote itakayoitambua Ujerumani Mashariki yeye hawezi kuwa na mahusiano nayo. Sasa mmefanya muungano mmoja na mashariki mmoja na magharibi, mambo yatakuwaje? Na mambo ya nje ishafanywa kwa jambo la muungano. Ujerumani Magharibi anamwambia Nyerere kwamba lazima ubalozi wa Ujerumani Mashariki Zanzibar ufungwe. Mzee Karume akamwambia ila hilo huu haufungwi. Kazi ya refu, lakini mwisho ukabakia kwa ubalozi mdogo, lakini haukufungwa. Na katika historia imebakia katika sheria za kimataifa kwamba Zanzibar na Tanganyika ndio pahala pekee Ujerumani Magharibi ilibidi ameze machungu yake, abakishe ubalozi wake, huku ubalozi wa Ujerumani Mashariki ukiwepo, kwa sababu ya msimamo wa Mzee Karume. Mnayakumbuka Mzee Moyo akituhadithia kuhusu la kadhia kuwachukua wanajeshi hapa bila ruhusa Mzee Karume, pamoja na kwamba ulinzi ulishafanya jambo la muungano. Mzee Karume akamwambia rudisha meli. Kaka Ikulu na meli inapita, inakwenda wapi? Inapeleka wanajeshi wapi? Msumbiji. Nani katoa ruhusa? Limetoka agizo, akamwambia rejesha meli, ikarejeshwa bandarini. Kwa hiyo anachosema kaanza Mzee Karume, lakini kubwa zaidi Mzee Karume ni sio haya hatua kama hizi moja moja. Mwaka 71 alipopeleka mapendekezo rasmi, na haya wameandika wenyewe sasa katika watafiti wa vitabu vyao, kwamba muungano huu wa kikatiba na mfumo wake, Mzee Karume na Baraza la Mapinduzi Zanzibar anasema tumeuchoka, hauna maslaha na sisi. Akaenda na mapendekezo haya tulokuja tukayasema sisi, akaonekana kioja ya muungano wa mkataba ndo alokwenda nayo, hata kama hakuita hivyo. Kwa sababu kasema nini? Kwanza, kama tuendelea kuungana, sio rais wa jamhuri achukue mamlaka, kuwe na Council of State, baraza la taifa, viongozi wa pande zote mbili wawe pamoja, tuendeshe kwa pamoja muungano huu kama unataka kuwepo. Na haya mambo ya muungano badala ya kuendeshwa kiwizara yaendeshwe kupitia mabaraza ya ushirikiano. Nyerere akakataa, makaratasi yakakusanywa, 72 mzee kauawa. Yamekwenda 71 mwishoni, 72 Aprili kauawa. Mzee Jumbe kaja kaendelea kupambania, hata kama binadamu kila mmoja hufanya makosa yake, lakini 83 84 kafanya kazi, kapeleka mapendekezo, akauzuliwa Dodoma. Rais wa nchi ya Zanzibar anauzuliwa Dodoma. Baada ya hapo akaja kina Maalim Seif, wakapambana kwanza ule mwaka 84 tu wakasimamia Zanzibar, ikapata katiba mpya mwaka 84, ikaanzisha nembo ya Zanzibar. Ilikuwa hakuna hii nembo ya taifa Zanzibar, tukitumia nembo moja. Ikaanzishwa bendera ya rais wa Zanzibar, ikaanzishwa sheria ya Mzanzibari, yote ilikuwa hakuna. Na mengine mengine kwenye kamati kuu wakapambana fedha za Zanzibar za kigeni zipelekwe katika benki kuu. Maalim akamwambia Nyerere, ila hilo huzichukui, na mengine na mengine. Mwisho wakamfukuza Maalim na wenzake 6, jumla yao 7. Hata wengine ambao tulitofautiana nao, lakini Dr. Salimini mnakumbuka, nasema makosa anaweza kuwa mtu kafanya, lakini mwaka 93 alichukua uamuzi wa kuingiza Zanzibar kwenye OIC, Jumuiya ya Nchi za Kiislamu Duniani. Ilipoondolewa nafasi ya makamu wa rais kwa rais wa Zanzibar, palikuwa na kishindo chake. Kaja Dr. Karume kapambana kuhusu swala la mafuta.
Lakini mwisho alipokuja watu na vidomodomo vyao kwamba Zanzibar si nchi, yakaambia mimi sikujibuni kwa maneno. Yakafanywa mabadiliko ya 10 ya katiba Zanzibar, na aliwatengeneza chuma cha pua Mheshimiwa Othman Masoud huyo hapo. Ikawekwa ndani ya katiba ya Zanzibar kwamba Zanzibar ni nchi na ni moja katika nchi mbili zinazounda Jamhuri ya Muungano. Mlolongo huo tumekwenda nao, lakini aloweka rekodi ya mwisho mnamjua? Yuko mbele yenu hapa. Hebu piga makofi kwake kwanza. Bado hajatosha. Bado hajatosha.
Aya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Kwenye bunge la katiba, umesahau? Tumepambana sisi na kina Babduni hao wanasiasa wakati ule, tukasema hasa baada ya ufidhuli wa William Lukuvi kanisani, hivi hivi anatamka kwamba hatuitoi Zanzibar kwa sababu Waislamu wengi kule, hivi hivi. Wala hakuambiwa mchochezi, wala hakufunguliwa kosa la uhaini. Wewe ndio ujibu, wewe ndio utakuwa mbaya. Tukapambana tukatoka bunge la katiba, lakini wakaendelea. Lingemalizwa Zanzibar siku ile kwa katiba pendekezo, lakini kura ya Mzanzibari mwana kindakindaki Othman Masoud ikainusuru Zanzibar. Tena walipomwita yeye mwanasheria mkuu, wakati ule hajawa mwanasiasa, akaambiwa piga kura siri, akasema mwana halali sipigi siri, napiga hadharani, Wazanzibari wenzangu wanihukumu kwa hili. Mpaka leo limekwama lile kwa sababu ya kura ya mwanamme wa shoka Othman Masoud Othman. Asikudanganyeni mtu yoyote. Tupaza sauti sisi wengine na marehemu mzee wetu Maalim Seif, lakini ile kura iliumbua process yote. Kwa hiyo nimelisema hili wa kuonesha kwamba chama hichi ni tegemeo la watu, sababu harakati hizi sisi hatuzionei haya na tutaziendeleza mpaka mamlaka kamili ya Zanzibar yarudi katika mikono. Au yuko aliokuwa kachoka katika haya? Nyie vijana mmechoka? Wazee mmechoka? Kina mama mmechoka? Si tunakwenda pale pale? Tunakwenda pale pale. La pili kwa ufupi, ukiondoa la kusimamia mamlaka ya nchi, la pili ni watu pia tegemeo lao ACT Wazalendo ili kubadilisha maisha ya watu wa Zanzibar. Nyie mmeiona hali ilivyo hiyo. Watu wanajisifu kwa majengo, lakini majumbani hali zikoje? Yuko ambaye analala akijua kesho atakula nini? Ndio ukweli huo. Wewe unajisifu unajenga skuli ya ghorofa, mwanafunzi kaingia, tumbo lina nguruma, suruali na matobo nyuma na mbele. Elimu yenyewe haijulikani. Na ukitaka kujiuliza, waulizeni wao watoto wao wanasoma katika skuli hizo? Mbona watu wanawapeleka katika private school? Na wanatusifia mahospitali, wao wakiumwa wanakwenda hospitali hizi kama zina huduma za kimataifa kama wanavyosema. Mbona wao wakipata mafua tu wamepanda ndege? Lakini kubwa, maisha ya watu. Kwanza tengeneza maisha ya watu. Mtu ambaye hawezi kutimiza milo yake mitatu, halafu wewe unajisifu unakaja jukwaa kwamba umebadilisha maisha.
Njaa zinanuka katika majumba yetu. Ajira hakuna Mzanzibari anayepewa ajira. Na tusidanganyane, sio ACT tu, hata CCM Mzanzibari nani kapewa ajira? Si mnakaa nao vyamboni humu? Nilikuwa nikikwambieni wakati ule, unaambiwa wewe tukatoka hapa ghasia kwenda kuwachukulisha watoto wetu kadi kwa sababu mambo atapata ajira. Nikakwambieni hawapeani wao ajira, hawazipati, utakupa wewe wako. Kwa hivyo haya maisha ya dhiki tunayoishi nayo, nchi ambayo Mwenyezi Mungu kaijalia kila neema, atakuja kueleza mwenyekiti. Leo watu wanataradadi na chakula. Ikifika Ramadhani ndio idhilali ya mwisho. Ukitaka kuijua Mzanzibari, ngoja Ramadhani uione. Tunapangwa kama vile watumwa.
Anatupa sumu za kimya kimya
Anakuja na sadaka hakuitoe. Hata mtu huoni aibu, unajiita kiongozi wa watu. Umewapanga watu kila mmoja na kijipolo pale cha mchele, hata akijatimia vizuri, sijui na nani chupa ya mafuta, sijui na tambi. Umewafikisha watu wako hapo, halafu wewe unaona fahari kwamba unawatawala watu wa namna hiyo. Ramadhani unageuka, badala ya kuwa mwezi wa ibada umekuwa mwezi wa kuhangaika tu. Kila mtu nchi hii kageuzwa omba omba. Au uongo jamani? Babu kawaambia hapa kuhusu fahari yetu wa Zanzibar. Watu waungwana, ilikuwa kuomba fedheha nchi. Leo si mwanamke, si mwanamme, si kizee, si kijana, kila mtu anaomba nchi. Halafu unajisifu kama matabaka yamerudi upya, na matabaka haya sasa ni ya hasa ya zamani. Wao wanaishi maisha ya kifahari huko juu, wananchi ndo sisi tunavyoishi huko. Wala hili si ACT Wazalendo, uwe ACT uwe CCM uwe yoyote, sote maisha yetu sawa sawa hizi dalili. Wao mtu katika kasri lake kayapanga magari 10, anachagua ipi atoke nayo leo.
na kila usiku kata
Wengine mpaka ndege wanamiliki sasa.
maana anatuua kwa mabarabarani.
Lakini wananchi hali ndio hizo. Kwa hiyo nachosema kwamba tegemeo la kututoa hapa katika yote mawili, kututoa katika utumwa wa ukoloni huu, kurejesha mamlaka yetu ya Zanzibar, kututoa katika utumwa huu wa Israeli ya maisha, chama pekee tegemeo ni ACT Wazalendo. Na nyinyi ndio mnabeba matumaini. Hivi nyinyi mnavyojitoa mkakiendeleza chama hichi, iwe katika taifa, uongozi, mkoa, jimbo, tawi, wewe jihesabu unafanya kazi ya fahari ya kuipigania nchi, kuitoa katika ujinga huu tulioletewa na CCM. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nachosema, tufanye kazi ya kukiimarisha chama chetu. Vikao, alhamdulillah, sekretari tumefanya kazi nzuri, ametutolea kalenda na mwingine, lakini usitembee kinyonge kwamba ati labda hatujafanikiwa. Inawezekana hatujamaliza nguo ya mwisho, lakini mafanikio yetu makubwa ni kwamba sisi ndio sauti ya watu, sisi ndio sauti ya Zanzibar yenye mamlaka kamili. Tumeelewana hapo? Tumeelewana? Mimi nimemaliza. Sasa naomba nimpishe mwenyekiti. Mmeelezwa hapo kwamba tulisaini tarehe 9 Julai tamko la pamoja, lakini lile lilisomwa, palikuwa na waraka mwingine haukusomwa. Siku ile Omar Ali Shehe kwa niaba yetu alisaini nyaraka mbili, tamko la pamoja na waraka wa ajenda za kuchukuliwa hatua. Tulipotoka pale tukafanya ziara, tukaeleza, wakanuna kwamba mambo ya siri tunayatoa. Tukaambia jambo la watu halina siri. Kama nyie chama chenu mmezoea kuwadanganya watu wenu, mnafanya siri, hayo ni chama chenu wenyewe. Sisi chama chetu kinasema mabadiliko na kinaitwa Alliance for Change and Transparency, chama cha mabadiliko na uwazi.
Kwa hivyo tuliyasema, na leo mwenyekiti atawamwagia utandu mpaka ukoko hapa. Hayo mlioyauliza, tumefikia wapi, tunaelekea wapi? Sisi kama wao mambo ya umma kwao sisi mambo ya umma wanapaswa kuyajua na kuelezwa umma wenyewe. Watu wa kati, mko tayari kuyapokea au mmechoka tuvunje kikao?